Unaiona Yanga ikichukua ubingwa mara tano mfululizo?
Naiona kama yani endapo Simba hawatarekebisha timu.
Sasa ngoja.
Manake usinikoti, yani unielewe navyosema. Endapo Simba hawatafanya mabadiliko katika usajili, Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Huwezi kucheza mpira bila washambuliaji. Mimi nakataa. Unashindaje bila washambuliaji?
Na hapo hapo kwenye washambuliaji, ukienda kwenye takwimu za michezo ya kimataifa, kwenye michezo ambayo imemalizika ya CAF Champions League, Simba ndio timu ambayo imeongoza kutengeneza nafasi nyingi kuliko klabu yoyote ile, lakini angalia magoli aliyofunga.
Yeah. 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 Ndio nakwambia huwezi kufunga mpira. Yaani mpira una aspect mbili tu. Lete kocha yoyote duniani haendi zaidi ya aspect mbili. Nazisema kila siku.
Ndio.
Unazuia goli lako ili usifungwe na unashambulia ili ufunge. Sasa ya kuleta midfield 442, 352, sijui whatever system you can apply. Ni katika kutengeneza haya mambo mawili. Mpira unakuzuia usifungwe na kushambulia upate mabao.
Ndio. Sawa.
Sasa hivi vingine vyote ni kama yani ukila ubwabwa na nyama ile kuweka pilipili hoho sijui vitunguu swaumu ni mbwembwe tu lakini ile nyama yenyewe ukiichemsha na chumvi utakula ni nyama tu.
Ni vikorombwezo tu. Yaani chakula kiwe kitamu. Eh.